Na yataweza kufanikiwa.
Kampuni ya bima ya Africa Trade Insurance ATI imejitokeza kutoa bima kwa kampuni za sekta binafsi kubwa zinazotaka kuanzisha miradi mikubwa ya uzalishaji wa umeme ili kuliwezesha taifa kuingia katika uchumi wa viwanda. Afisa mtendaji wa ATI George Otieno amesema kampuni binafsi zinashindwa kujitokeza kutekeleza miradi iliyotangazwa na serikali kutokana na athari zinazoweza kujitokeza hapo baadaye. Naye msajili wa hazina Lawrence Mafuru amesema serikali inatarajia sekta binafsi kutekeleza miradi hiyo mikubwa kutokana na ukosefu wa fedha, hivyo wanajitokeza kampuni za kuwawekea dhamana kama ATI kwa njia ya bima, watajitokeza wawekezaji wengi.
Kwa vile kwa upande wa umeme tungependa sana kusaidia serikali ya Tanzania kuongeza umeme kwa kufikia watu. Kitu tunaomba wajaribu tumalize hii mambo ya hii claim, alafu twende tuweze kuwapa nini mradi ambayo kuwapa nini cover nyingi ili msaidie wananchi.
Nasema umuhimu wa kampuni hii ya ATI katika uchumi wa nchi kama yetu Tanzania ni muhimu sana, na bahati mbaya nchi zetu za Kiafrika zinaonekana ndizo nchi ambazo zina madhara makubwa ya kisiasa, zile political risks, kwa sababu utawala bora mara nyingi sana una mashaka. Kwa hivyo unahitaji mambo kama haya, lakini kuna risk zingine kama vile pamoja na kwamba wamewekeza na umeme unatengenezwa, lakini je, utanunuliwa na utalipiwa? Mnunuzi mkubwa hapa kwetu ni TANESCO. Kwa bahati mbaya TANESCO katika miaka ya huko nyuma imekuwa haina utendaji mzuri, na kwa hivyo watu wote wamekuwa na mashaka kwamba hawa hawana hata uwezo wa kulipa, watalipa kweli? Lazima tupate mtu atakaye tuback hapo nyuma na kusema kwamba msiwe na wasiwasi, wakishindwa kulipa sisi tutaingia na kukava hiyo risk. Lakini tunafurahi kwamba pamoja na hizo risk huko nyuma TANESCO inaendelea kuboreka, lakini bado watu wanataka kuhakikishiwa kwamba watakapofanya biashara na TANESCO ile risk yao ambayo wanakuwa nayo basi itakuwa covered, na ndio maana sasa unaona inakuwa ni muhimu kuwa na insurer mkubwa ambaye anazisaidia sasa zile kampuni za bima.